Pastor Pius Kioko Mbai. Mimi ni mzaliwa wa Ukambani na mission imenilete mjini Nakuru. Mimi ni pastor wa kanisa hili ambalo mpendwa wetu huyu ameweza kuaga dunia. Mimi ni pastor wa Robert, ninawaelewa vizuri na mke wake, na tumekaa nao miaka ile tangu waamini, nimekuwa hapo, nimekuwa na wao. Kwa hivyo tuna habari zao, na ndio maana hakuna kitu kingine kingetendeka kama mwenzetu ameaga, hatuna budi kuja mpaka hapa. Kwa hivyo kwanza kwa wazazi, ndugu na jamaa, wazazi wa kutoka kwa binti huyu pamoja na wazazi wa kijana, pokeeni pole zetu. Vile mnaumia hata sisi tumeumia, maana walikuwa washiriki wetu. Ninyi mkiwa wazazi wa kimwili, sisi ni ndugu na jamaa katika maisha ya kiroho. Na bila kupoteza wakati, nashukuru kwa sababu hata kanisa hapa nimeona watu wameungana kabisa. Mimi ningeshukuru Mungu kwa sababu muungano huu ni kielelezo cha vile ambavyo watu wote hivi karibuni Yesu atakuja na atatupeleka mbinguni. Tutaishi siku ambazo hazina mwisho tukiwa ndugu na dada katika Kristo, naye Mungu akiwa baba wetu wa mbinguni. Ningependa tuende moja kwa moja katika neno la Mungu. Hebu na tuombe. Baba wetu, tunakushukuru wakati huu. Tumekuja hapa kwa sababu ya kumrudisha mpendwa wetu mavumbini ambaye aliyeaga. Neno lako tunalikabidhi mbele zako tunapofarijiana. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Kristo Bwana wetu. Ningependa tu kuongea karibu mambo matatu, na hiyo mambo yanaenda namna hii, utaenda ukiyapata tu. Jambo la kwanza katika Biblia, kitabu cha Biblia, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waibrania 9 mstari wa 27. 9:27. Kuna mambo nitakueleza pale ya kwamba Biblia ikasema ya kwamba 9 verse 27 ya kwamba na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Ya kwamba the death ama kifo, death is an appointment, ya kwamba mwanadamu amewekewa, yani inasemekana ya kwamba watu wamewekewa ya kwamba lazima utakuja kukufa siku moja, na unakufa mara moja. Hakuna watu wanakufanga, hakuna mtu atawahi kufa mara mbili. Meaning what? Maisha yale ambayo uko nayo unaambiwa ya kwamba don't take your life for granted. And our assembly here, ndio tukuje hapa katika hii mkutano. Kama hujawahi jua watu wanakujanga kwa mazishi kufanya nini, ni kuja na kushuhudia kumbe hata fulani anaweza kufa. Watu wanakujanga hivyo, na ndio unaona inakusanya watu wote, watu wengi kabisa wanatoka pembe nne ili wakuja kufanya nini? Washuhudia kwamba death is real, na ni kwamba you must make an appointment with death. Lazima hii nataka nisonge pande hii. Lazima ufanye mapatano na kifo, maana utakufa. Huwa tunapeana mfano huu. Siku moja mtu mmoja familia moja ilitembelewa na mzee anaitwa Kifo. Sijui kama kwako huyo mzee amewahi kuja. Na mzee huyu alipokuja hapo, akafika hapo na akakaribishwa sana. Mzee wa boma hiyo akaagiza mpaka huyu mzee, maana ni wa heshima, huyu anaitwa Kifo. Kama hujawahi ona Kifo, ni mzee wa heshima. Akafanya nini? Akakaribishwa. Mzee akaagiza hata achinjiwe kuku na nini, akaandaliwa kwa kulala, akawekwa mpewa maji, akaoga na akalala vizuri. Baada ya kula na kulala, usiku mzee mwenye boma akasema, ukiona hii maneno, ukiona hii mzee amekuja hapa, kuna mtu anataka katika boma hii na hatujui ni nani. Akaenda mahali amelala, akasikia anang'orota ngururu nganganga, akajua usingizi umeenda. Akajua nitaenda kwa briefcase yake nichukue faili yake niangalie ni nani amewekewa anakufa saa hii ama anakufa leo hapa kwangu. Kuenda kwa ile file akakuta jina lake ndio liko hapo, ni yeye anatakikana kukufa siku hiyo. Mzee akafanya nini? Akajua kama ni mimi nitakufa, wacha nifanye nione vile nitafanya nisikufe. Akachukua raba na kalamu.
Akaenda akafuta jina lake kutoka namba 1 akaweka namba ya mwisho, ndio akufe wa mwisho. Si hata kama ni wewe unaweza kutaka ukufe mwisho ya watu yote. Hata mimi nikiwa pasa sitaki kukufa haraka hivyo. Usifikirie tunapenda kukufa haraka hivyo. Si ameweka jina lake pale mwisho. Ndio sasa asubuhi na mapema mauti yakaamuka na akaamua kuamuka, akaandaliwa vile vile breakfast na nini na maji ya kuoga. Kumaliza, mauti alisema nataka kutoa nini? Nataka kutoa my appreciation kwa familia hii. Katika familia zote ambazo nimetembea, hakuna mahali nimekaribishwa namna hii. Na kwa hivyo ni jinsi mnavyoniona hapa, nilikuwa nimekuja kuua mzee huyu, ndiye number 1 kwa list yangu. Lakini kwa sababu ya hii makaribisho, number 1 nitaua namba ya mwisho. Ni nani alikuwa hapo mwisho? Kumaanisha nini? Sikiliza kitabu cha Zaburi, kitabu cha Ayubu vile anasema. Ayubu anasema hivi. Ayubu akasema katika Job chapter 14, Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, umefumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kilicho kichafu? Hapana awezaye, kwa kuwa siku zake zimeamuriwa na hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Meaning what? Kuna mahali boundary Mungu amekuwekea. Ukiona umekufa ukiwa mzee kabisa, uone umekufa katika umri huu, maana huyu sasa, huyu wako kulingana na wanadamu, huyu sasa ndiye alikuwa katika maisha yale anastahili kuendelea na maisha kabisa. Kuna mwingine hata anazaliwa leo na anakufa leo. Sijui chombo kinaenda namna gani, naona kinahitilafiana na sauti. Na kuna mwingine hata atazaliwa saa hii na afanye nini? Usikie nikagome. Sasa kile ambacho nilitaka nikwambie wewe, elewa, ama tukiwa hapa kitu kile tumekuja kufarijiana. Huyu ambaye yako hapa hana taarifa wala muktasari ya kwamba muko hapa. Mumuzike msimuzike, hiyo ni shauri yenu. That is not his problem. Tabu sasa ni kwenu. Na tumekuja hapa sisi tuko hai, ndio tuna uwezo wa kusikiliza neno la Mungu. Yeye hawezi. Ndio tunafarijiana hapa ili tujue, maana siku moja tutakufa. Have you made your appointment with death? Na unajua ulifanya interview ya kukufa na ukapita mtihani. Unajua interview inafanyangwa lini? Siku ile tu ulizaliwa na mama yako ukiwa hai, ulipita mtihani, interview ya kukufa. So you are waiting for your death. Kama ungetaka usikufe, ungezaliwa. Hiyo ndio condition. Sasa point nyingine ndio hii. Hiyo ni moja tumeenda katika kitabu cha Mhubiri 6. Sikiliza Biblia inasema. Kuna balaa nilio, chapter 6 verse 1. Kuna balaa niliyoiona mimi chini ya jua, nayo imelawalemea wanadamu kwa uzito. Mtu aliyepewa na Mungu mali, ukwasi na hekima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote aliyoyatamani, walakini Mungu hamuwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hiyo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mubaya sana. Na hata mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko, mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Na tena usikie, yani hapa mwandishi huyu anaandika anasema ya kwamba kuna balaa, yani kuna tisho, na Biblia imesema imelemea wanaume wote, hakuna yule atapona. Watu wameng'ang'ana wakijaribu vile watafanya, lakini hakuna mtu ameweza huyu mtu. Kifo, balaa ambayo nini? Watu wametafuta vile ambavyo watajizuia na kukufa. Biblia inasema imelemea wanaume wote. Wasomi kwa nani wametafuta vile watazuia kufa wakashindwa. Mtu amejaribu kutafuta hata daktari, akipatwa na homa anaita daktari. Mtu amejaribu hata ukiona manyumba mengine Watu wamejenga hata manyumba makubwa na kuweka security ya stima, gate ndani yake imewekwa mpaka maumbwa. Kuna umbwa zinaitangwa hata German Shepherd, zilitrainiwa kukulanga kifo ikitembea hapo. Gate imewekwa cha chuma ya kuwa, na imechorwa umbwa imekimbisha mtu, inaambiwa chunga hapa iko umbwa kali. Unafikiri ni nini inaambiwa isikuje hapo? Kifo. Lakini siku ile kifo inakuja inapatanga mtu, uwe ulikuwa na afya uwe hauna afya, hata mwingine anakaanga kwa kiti na kukufa. Na German Shepherd iko hapo nje. Kwa sababu gani? Hakuna namna, watu wamejaribu, wengine hata amechukua license ya kukaanga na bunduki ajizuie na kukufa. Wengine president, hata siku ya leo nikichaguliwa kuwa president hamutawahi niona hapa. Na vile nimesimama hapa, ningekuwa na president, ningekuwa na walinzi kuanzia huko na huko, na hata mwingine anasimamanga hapa mgongo, angalie kifo kisinipate. Kuenda mahali anakaa hapa anaitwa State House. Na hata mimi nimetembea State House za nchi tofauti. Hizi za Kenya nimetembea kadhaa, nimetembea Tanzania, nimetembea Uganda. Na State House ukiona pale nje imeandikwa this is a protected area. Na wanaume wamekaa hapo. Ni nini wamekaa hapo wakilinda? Kifo. Kwa sababu gani? Kama hujawahi jua, kifo kimeogopewa, na ndio unaona watu wale waoga sana wanaanza na mapresident. Hakuna watu waoga kama hao. Wewe angalia mahali unalala, hata unalalanga kanyumba inafungwa na kamsumari. Lakini yeye kuingia kwake utalala aje? Kwa mfano mahali tunakaa Nakuru State House iko hapo na halali hapo, si yako Nairobi, lakini imelindwa. Kwa nini? Cheza na mauti, cheza na kifo, na hakuna kitu utafanya. Na Biblia ikasema mtu atatafuta mali nyingi, atajitafutia. Sikia chapter 5 verse 19, kitabu cha Mhubiri 5:19, anasema hivi: kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii, mali alizojiwekea mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Naye akiwa na amezaa mwana, hamuna kitu mkononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mama yake atakwenda tena tupu tupu kama alivyokuja. Asimchume kitu chochote kwa ajili ya kazi yake yote, hata aichukue mkononi mwake. Hiyo ndiyo balaa mbaya sana, ya kwamba kama vile alivyokuja vivyo hivyo atakwenda zake, naye amefaidiwa nini? Mwenye kujitaabisha kwa ajili ya upepo. Siku zake zote hula gizani, mwenye fedha nyingi, mwenye ugonjwa na uchungu. Ya kwamba balaa imeonekana. Mtu anang'ang'ana dunia hii akitafuta vitu ndio aishi vizuri. Anang'ang'ana, anang'ang'ana. Na dakika ya mwisho wakati tu amezipata, unasikia yeye amekufa. Hata asichume chote. Ile chapter nyingine tuliona, hata unakuta mwingine inakuliwa anaachia wengine wakikula. Utaona mama alikuja akaolewa. Na baada ya kuolewa mwanaume akakuja akaona, unajua wazee wengine wanajua ndio niite mwanaume aliyeoa lazima nizae watoto. Na wanasema tulipewa na Mungu ruhusa ya kwamba zaeni mjaze nchi. Analete watoto kulete. Unakuta hata kwake kunaweza kuwa na ECD, ni ECD shule ya watoto. Na halafu akija kugundua majukumu ni mengi, anaacha mke wake, anatoroka, anaenda kukaa kwa Mama Pima. Mama Pima walianzia huko kwetu Ukambani, kama hamuna habari. Mama huyu ambaye hakuwa na chochote, ana watoto hapa Mlolongo ameachiwa. Unakuta mama huyu ameamua kuanza hata kuuza mboga hapa nje na matunda na nini, anakatia watu sukuma, anakata, anasomesha watoto, anasomesha na mwingine hata aliachwa kwa mimba, anasomesha kutoka nasari mpaka watoto wanamaliza shule. Dakika ya mwisho na ni makaa anauza na mkebe. Wa mama, Mungu awasaidie sana. Alafu baada ya hapo saa zile amemaliza hivyo, na watoto wanasema sasa mama umeshughulika sana, tumepata kazi, wacha sasa tukushughulikie, kaa chini. Unasikia mama amepatwa na ugonjwa, amekufa. Hakuna kukula ile ambayo ameshughulikia. Biblia iko na maneno. Wengine ndivyo kunaenda. Sasa ili ujue hiyo taabu vile inavyokuja, huwezi enda na kitu. Kukawa na kijana mmoja aliyesoma sana. Alisomeshwa na wazazi wake.
Na alipomaliza masomo yake, unajua mtu akimaliza masomo kazi yake ni kutafuta kazi. Kijana akaenda kutafuta kazi, lakini popote alipokuwa anaenda akitafuta kazi, alikuwa anakuta kwa geti imeandikwa hapa hakuna kazi. Akazunguka muda mrefu, dakika ya mwisho akakuta kampuni moja imeandikwa hapa iko kazi, na wale wanataka kazi wafanye nini? Karibuni. Kijana mara moja akaingia. Na unajua mtu amesoma kuingia kwa maofisi siku hizi ni makaratasi yanaongea. Vile uko na makaratasi mingi ndio unaongea vizuri. Kijana kuwekelea makaratasi hapo, kuangaliwa, akaambiwa watu wale wanatakikana hapa ni kama wewe. Kijana, si hata wewe unasikia umepumzika sasa? Akaambiwa ni sawa, sasa kazi utapata, lakini ndio uendelee na kazi hapa, terms and conditions apply. Terms gani? Number 1, na iko hapo. Number 1, ukifanya kazi kwa bidii kwa hii kampuni unaongezwa mshahara. Hiyo ni maneno mzuri ama ni mbaya? Number 2, kampuni ikiona hata kuenda kukusomesha kulipia tikiti uende ng'ambo ukasome kwa manufaa ya kampuni, utapelekwa ng'ambo ili uje kuendeleza kazi. Hiyo ni maneno mzuri ama ni mbaya? Number 3, chochote unakitamani chini ya jua, asista, unajua mnaitanga jua asista yenu. Chochote unatamani chini ya jua utapata katika kampuni gani? Kampuni hii. Lakini number 4, the terms and conditions, na ndio kali kabisa. Kazi yoyote utakayofanya katika kampuni hii ni kazi ya bure. Wakalenjin wanasemanga ni kazi ya buchi. Nimewahi fanya district za Wakalenjin. Ni kazi ya nini? Kazi ya bure. Kijana akacalculate, nikifanya kazi kwa bidii mshahara nimepewa, nikiwezekana nitaenda ng'ambo. Namba 3, chochote ninachotamani kwa hii kampuni duniani nitapata, alafu kazi ni ya bure. Hawa watu wanamaanisha nini hata kama wananiajiri? Akasema hawa watu hawajui kile wanajua, nimesoma. Akaambiwa sasa, kama umekubali those terms, weka sahihi hapa, signature ya kwamba umekubali. Kijana, mnajua watu wale wasomi, alichukua kalamu mara moja. Na mnajua wasomi wanajua kuweka signature ile ya kuchafua karatasi kabisa. Akaweka kuanzia hapa, akakiwaambia nimesoma kuanzia nursery nikaenda secondary, primary, university mpaka nikamaliza nikarudi nursery. Ndio mjue nimesoma kabisa. Mara moja kijana akafanya nini? Akaajiriwa, akafanya, akafanya, akafanya. Akaongezwa mshahara. Akakuja akaenda ng'ambo, akarudi, akafanya kazi, akanunua gari, akanunua shamba, akajenga nyumba mzuri ya ghorofa. Akafanya hiyo mambo yote yale unafikiria mtu chini ya jua anaweza taka. Alafu yeye alipokuwa ameendelea hata alipooa na kupata watoto, siku moja akaambia waajiri wake, mnajua nimefanya hapa kazi siku hizo zote na naomba munipatie ruhusa niende nikaone baba yangu na mama yangu na watu wetu. Kampuni ikamwambia, unajua hapa hakuna mtu anakatazwa kuenda kwao. Siku ile utataka kwenda kuona wazazi kule ulitoka, tunakupatia nini? Ruhusa, unaenda. Sio kampuni ni mzuri. Kijana akajiandaa, akaandaa gari yake, akaandaa mke wake Chabiose, si mnamuitanga Chabiose. Akaandaa huyo mke wake, watoto wao, akanunua zawadi ya kupelekea baba na mama na hiyo vitu vyote. Gari ikapelekwa garage, maana inaenda risafu. Ikafika siku ya kwenda, ndio hawa sasa wamefika kwa ofisi, wanataka kuripoti ya kwamba ninaenda wapi? Naenda nyumbani. Kufika pale, unajua waliambiwa nini? Mzee aliambiwa kuja hapa, unakumbuka hapa ulisaini kitu gani? Ndio. Kitu kile ambacho ulisaini cha mwisho hapa ni kwamba siku ile utataka nini, kazi yote unayofanya katika kampuni hii ni kazi ya bure. Na sasa hiyo condition inafanya kazi saa hizi. Na unajua ni namna gani? Unaona hii gari iko hapa mzuri, umenunua hii iko hapa, unataka enda nao nyumbani, haiwezi pita hii gate. Hiyo gari uninunua kwa hii kampuni, na kwa hivyo vitu vya kampuni hazitokangi hapa. Unaona hii Chabiose umeoa, haiwezi toka kwa hii gate. Si ulioa ukiwa hapa? Hii mwanamke haiwezi toka hapa, hii mwanamke ni hapa. Vitu vya hapa haviendangi kwenu. Hakuna kuenda na kitu. Na pamoja na hayo, pesa ile uko nayo gonuba, Leta. Leta hiyo pesa. Gonu hiyo rabini. Leta hiyo pesa yote. Hata ATM wacha. Na climax of it. Akaambiwa hapa kwa ofisi, vile ulivyokuja. Tunakukuja hapa, hizi nguo umevaa mzuri mzuri, umenunua ukiwa kwa hii kampuni. Hii nguo haiwezi toka kwa hii gate. Ile nguo ulikuja naye iko hapa, tumekuwekea vizuri sana. Na kwa sababu ya jambo hilo, that is how it is. Swali ni hili, ukisikia huyo kijana ni nani utafanya nini? Si unamhurumia sana? Unataka ujue ni nani? Soma kitabu cha Mhubiri. Sikiliza ni nani huyu, utashangaa sana ukimjua ni nani. Kitabu cha Mhubiri, Biblia inasema hivi. Kitabu ni cha Mhubiri, na nashukuru Mungu hata hali ya hewa ametuletea akajua ili tusikilize neno. Tulikuwa tunahofu vile tumeona mawingu. Na kwetu kumekauka, hata mahindi sasa sijui tutafanyaje. Nakuru kumekauka, huko ni Star anatawala. Biblia inasema hivi, Mhubiri chapter 1 verse 16. Nikatafakari nikasema, nimejipatia hekima nyingi kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Naam, moyo wangu umeona kwa wingi hekima na maarifa. Na nikatia moyo wangu ili kujua hekima na kujua wazimu na upumbavu. Nikatambua ya kwamba hayo yote nayo ni kujilisha upepo. Halafu soma chapter 2 verse 10. Wala si kuyanyima macho yangu chochote aliyokitamani, wala si kuzuia moyo wangu katika furaha yoyote, maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote ninayotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Mhubiri Suleimani anaandika hivyo. Anaandika kama ni kusoma, nilisoma. Unasikia hata alitia moyo wake kujua kusomea digrii ya ujinga na upumbavu. Tumepitia university iko hapa. Katika vitu vyote vinasomewa hapa hakuna digrii ya ujinga na upumbavu. Na hujawahi sikia mtu ana graduate degree hiyo. Lakini huyu Suleimani alikuwa mwenye hekima kiasi cha kwamba mpaka ujinga yote alifanyia kazi. Namba 2, chochote alichotamani aliona akiwa nacho. Mpaka ukisoma cha Biblia unasikia kama ni utajiri hakuna mtu amewahi kuwa tajiri kama huyo. Kama ni wanawake alioacha abiose ya kutosha. Maana alikuwako na 1000. Wanawake 700 wale ameolipia ng'ombe na mbuzi. Na wataa 300 ni wale wa mpango wa kando. Huyo alikuwa mwanaume na nusu na kidogo. Wewe umewahi ona mwanaume namna hiyo? Kwamba akitaka kutembelea kila chabi yose siku moja alihitaji kalenda 3.5. Alafu mtu kama huyo mimi mtu yule nimewahi ona ambaye ako na watu wanawake wengi sana aliitwa Akuku Danger. Watu wale wa Lake Region hawana mchezo, hata hawa wakuangi na mchezo. Alikuwa na wanawake 130. Mimi nilifanya kazi huko alikokuwa. Na nikamuona na nikamuuliza, akaniambia ukitaka kujua kwangu hii barabara yote, pande hii ukikuta geti yoyote ni chabiose yangu, ukikuta pande hii ni mbukte yangu. Na watoto wake walikuwa 530. 520 I mean, wale alikuwa anajua na wale ajui ni hata. Sasa ikiwa huyu wa dunia tumemjua kwa hivyo, na Solomon alikuwaje akiwa na watu 1000? Na alikuwa na hiyo vitu vyote, lakini akakuja kutambua kitu kimoja, ya kwamba kuna siku itakuja. Ndio unasikia anasema nimekuja kugundua kazi zote zinazofanywa na mikono yangu na taabu yote ninayofanya nikijitaabisha, hakuna faida chini ya jua. Unajua ni nini naamini kwa huyo mtu ambaye nini? Wakati anakuja kugundua hakuna faida, aligundua kwamba siku moja anaenda kule alikotoka. Biblia inasema wewe na mimi tuliumbwa na mavumbi haya. Siku moja utafikia siku ile utarudi kwa mavumbi. Kuna mzee alinifurahisha sana. Kuna mzee mmoja hapa alinifurahisha sana, aliongea hapa. Akasema nyumba ya mtu ya mwisho ni wapi? Si alisema hivyo? Kuna mzee aliongea hapa. Oh, ni huyu, ndio huyo. Mungu akubariki sana. Hata wewe ulihubiri bila kujua. Sijui kwa nini hukuwa pastor.
Unaona huyu mtu alisema nini huyu Suleimani? Alijua kando na mambo yote na shughuli zote ninaojitabisha, one day I'll die. Na baada ya kukufa hakuna kitu nitatoka nacho dunia hii. Ndio unasikia kuna balaa mbaya sana imempata tokea duniani. Vile mtu alivyokuja atakwenda namna gani? Hivyo hivyo tu. Alafu ndio unaona hicho kitabu cha Mhubiri chapter 12 anasema jumla ya maneno yaliyokwisha sikiwa. Alianza na furaha akisema nilifanya hivi, nilisoma, nilifanya, nilikuwa na utajiri, nilikuwa na wanawake. Lakini ya mwisho hiyo chapter ya 12 ikimaliza inasema jumla ya maneno yaliyokwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Maana kwa jumla hiyo ndio impasayo mtu. Ukitaka kuishi vizuri, ukiwa una shamba lako, katika hiyo kulima husisha Mungu katika shughuli zako. Ukiwa umeolewa, husisha Mungu katika ndoa yako. Mahali unafanya kazi, hakikisha una Mungu pamoja na wewe. Maana chochote unachofanya, unajua wengi hawana haja na Mungu na wanafanya vitu wakifikiria hawatakufa, siku moja wanakuja wanakufa. Hiyo vitu vyote wanaacha. Ndio ukaambiwa hiyo kueleleza hicho mtu ikasema, mwandishi mmoja akaandika hivi, siku ile mama yako alipata mimba ya kukuzaa, siku hiyo ndio ulipata digrii ya kupatafuta kazi. Mimba ilipoingia, digrii uko nayo, na miezi 9 hiyo unaokaa katika tumbo ya mama yako, ndio miezi ile unazunguka na digrii ukitafuta utaajiriwa kampuni gani, unatafuta 9 months. Alafu dakika ya mwisho, siku ile tu unatoka tumboni mwa mama, umepata kampuni ya kuajiri. Na kampuni hiyo inaitwa nini? Dunia Company Limited, ambayo ndio hii tunakaa. Na unapoingia dunia hii, terms and conditions ni zile nne nilikwambia. Number 1, ukifanya kazi kwa bidii, mshahara ni mingi. Ndio unaona wale wako na bidii, pesa wako nazo. Wale hawana bidii, hakuna pesa. Where? Dunia Company Limited. Ukitaka kwenda ng'ambo, si hata hapa kuna uwanja ya ndege. Na ninaelewa yule pastor ni kama pastor wa uwanja wa ndege. Ni ukweli ama si ukweli? Ukisikia kwenda ng'ambo, hauendi mbali, hata unaenda na mguu, unaenda kupanda ndege. Unaenda ng'ambo unasoma. Namba 3, chochote unachotamani chini ya jua unapata katika Dunia Company Limited. Ndio unaona wale ambao wamefanya bidii kabisa, wana magari kama haya yako hapa, wamejenga manyumba, wana mashamba, wanawake wameoa, wana watoto. Chochote utataka chini ya jua utapata wapi? Lakini condition ya 4, lazima uweke signature. Chochote utafanya katika Dunia Company Limited, yote ni ya buchi. Nilienda sehemu moja, kulikuwa kunaitwa Nyalili Buchi. Umewahi sikia kitu kama hicho? Yeah, green ya bure. Si ndio hiyo? Ya kwamba wafugaji walienda mahali kwa mlima huko, wanaona huko haki ni green na ndivyo kwetu kumekauka. Wakasema lazima tupeleke teta huko. Kupeleka ng'ombe huko, kumbe hii kuwa ni green. Ilikuwako ni labda ni maji ilikauka ikabadilika ikawa kama green. Sasa kumbe wakaita huko Nyalili Buchi. Sasa kijana akajua, akaambiwa, unaona sasa Suleimani anaandika, ndio unakuta ya kwamba umeambiwa kazi yote utafanya chini ya jua ni ya namna gani? Ni ya bure. Na ndio unaona mtu akasema ulipozaliwa, unazaliwa, mwandishi huyo akaandika mtoto akizaliwa na akazaliwa akifunkunja mangume namna hii. Hakuwa anasema mashamba yote ile iko area hii itakuwa ni yangu. Biashara zote, vitu yote mzuri mzuri ni ya nani? Ni yangu. Lakini anafanya bidii, anatafuta. Lakini siku ile mtu anakufa, hakuna siku mtu anakufanga akikunja mangume, ya mikono inakuanga hivi. Ya kwamba nimegundua yote ni puchi, hakuna kitu ya muhimu dunia hii. Na ukiona mtu amekufa na amekunja mangume hivi, hiyo ni kuzirai, amezirai. Hajakufa tomo. Bado anasema rabini yote ni yangu, ni nyungu. Anasema ni yangu. Hata chukua mtoto amezaliwa leo, hiyo kamkono tu weke kidogo, kanashikangwa kabisa, aachiliangi. Na ni mtoto. Na ukizaa mtoto ambao mikono imekaa hivi, unajua umezaa maiti. Hawezi zaliwa mikono ikikaa hivi. Kama hamuna habari. Mtoto lazima mikono ikae namna gani? Maana amekuja dunia ya kutafuta. Alafu lazima uweke signature. Siku ile ulizaliwa, Uliweka sahihi ya kwamba umekubali kufanya kazi ya bure. Unajua uliweka namna gani? Dunia hii ndio uingie, hakuna mtu anaingianga akicheka. Kila mtu lazima alie machozi. Ni ukweli ama si ukweli? Lazima ulie, na usipolia huyo mama yako anakunyorosanga sawa sawa. Anauliza, hii ni mjinga wa wapi kosengenge? Kazi inapatikana kwa kampuni na anakataa kufanya. Hiyo mtoto akichapwa akilia anajua bas amekubali kufanya kazi. Alafu unakuja unaisha namna hiyo. Meaning what? Tuelewe ya kwamba dunia hii ni uhakika ya kwamba ndio unaona unakuja siku ya kufa inafika na hakuna kitu utatoka nacho duniani. Hiyo ni kitu watu tukae tukijua. Hapa ninataka kulenga ya kwamba pale mwisho nitakuonesha what is the solution of your life in this world. Lazima nikupee dawa. Na ndio unaona saa hii, si unaona magari iko hapa. Au hata kama walikuwa na gari na marafiki, si nyote mmekuja marafiki zake, wazazi. Nimeona watu wametoka mpaka ile dunia ya Kiambu. Mungu awabariki sana kwa kupenda msichana wenu. Lakini vile mmekuja hivi, saa hizi hizi muda mchache mtaona akipelekwa kwa kaburi. Tukienda pale, hata yule alimpenda namna gani, hakuna yule ataenda na yeye hapo. Nyote mnatubaki hapa kwa dunia hii. Maana nini? Yeye ameambiwa kwamba wewe, hii wazazi na hawa marafiki na ndugu na majamaa uliwapata katika Dunia Company Limited, hawawezi enda kwenu, lazima uende peke yako. Hata ndio unaonanga hata mama mzee anakufa, wanalia na watoto, hata wanasikia kuanguka kwa hiyo shimo, wanaambiwa kutoka, wanabebwa, wanapelekwa hapo, wanapulisiwa hewa, wanaambiwa mambo yenu ni tomo bado. Wanaambiwa namna gani? Tomo, mambo yenu bado, ongojeni siku yenu, hamwezi enda na yeye, na hata nyinyi hamwezi ruhusu aende na yeye. So do an appointment with death. Hiyo ndio kitu cha kwanza. So kitu kingine nataka kukuambia ni hiki. Baada ya kukufa huku, then what? Utasikia watu, maana hii vitu sometimes ninataka ni vizuri kutaja. Baada ya kukufa, mtu akiondoka, maana ndio huyu amekufa, anaenda wapi? Watu wana imani nyingi sana. Lakini Biblia kitabu hicho tulisoma, kitabu cha Waibrania 27. No, 9 mstari wa 27 kinasema ya kwamba mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya hiyo kuna hukumu. Ya kwamba there are 2 points, ya kwamba the death is not the end. Vile amekufa hivi si mwisho wake, kuna nafasi nyingine. Lakini hiyo nafasi inakuja namna gani? Niseme kwa kifupi. Kuna watu saa hizi kulingana, maana tukiwa hapa ambao tulikuwa tuna imani moja na yeye, tunataka kuambia huyu amelala, amelala akijua nini? Kile anajua ni hiki, ama kile tunajua ni hiki kwa mujibu wa neno la Mungu, Biblia yake takatifu. Ni kwamba mtu akifa, sikia kitabu cha Zaburi 49 vile kinasema. Psalms, wacha tu tusikize neno pengi. Unajua siku ya leo kuna watu hata hawaendangi kanisa na Mungu amewalete hapa ili tuwahubirie. Si kuna watu hawaendangi kanisa? Walifanya biashara zao ndio Mungu wao. Unaona pikipiki ya mtu imekuwa Mungu wake. Hakuna dakika ya kuabudu Mungu. Kuna mtu gari yake, biashara yake, kioski yake ya maembe ni Mungu ingine. Lakini leo kifo imemleta. Sikia Biblia inasema 49 Zaburi inasema hivi: hakuna mtu awezaye kukomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia nafsi zao ni gharama, wala hana budi kuiacha hata milele, ili aishi siku zote asione mauti, asione kaburi. Naam, ataliona hata wenye hekima hufa, mpumbavu na mjinga hupotea pamoja, na kuwaachia wengine mali zao. Makaburi, verse 11, ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi. Hao waliotaja mashamba yao hata kwa majina yao wenyewe. Ati nini? Tukimpeleka pale pale kwa kaburi, yeye atakaa huko. Meaning what? Hakuna mahali anaenda mpaka wakati Mungu atapenda, wakati wa ufufuo. Maana tutawaambia. Hivyo ni kusema nini? Huyu ambaye ameaga mwili wake huko hapa, yeye Hajaenda mahali. Siku ingine tulikuwa maombolezi, nabii moja akakuja akaambia watu walikuwa wanalia hapa, akasema mimi sioni mnalilia nini? Mnajua jana usiku nikilala niliona dada yetu akiwa mbinguni na wako na Mungu akipiga story pale kwenye kiti cha enzi wakiongojea wapikiwe lunch. Nani aliambia watu hivyo? Ati yako mbinguni. Huyu amekufa, hayuko mbinguni, yako hapa. Kama hamuna habari. Si hata nimeona hata wengine wanakuja na kupiga picha. Maana ako ni uhai hauko. Alafu kuna mwingine kwa hivyo mtu yule anasema mtu amekufa ameenda mbinguni. Hakuna mbinguni ameenda, ako hapa. Maana Biblia imesema kuna siku ya ufufuo. Kumaanisha nini? Ikiwa watu wakikufa wanaenda mbinguni, Yesu atakuja kufufua nini? Ufufuo. Kumaanisha watu watakuja kufufuliwa. Hivyo ndio nataka mjue. Na baada na halafu kitu kingine, wengine wakasema ya kwamba unajua ukiona mwenzetu amekufa, Mungu amempenda. Hiyo matangazo hufanywa sana. Tulimpenda lakini Mungu amempenda namna gani? Zaidi. Swali linakuja niwaulize ndugu na wapendwa ambao mnamwamini Mungu. Kazi Mungu mnaamini Mungu wa aina gani? Ya kwamba akikupenda tu anakuua. Maana wale wamekufa si tunasema Mungu aliwapenda zaidi. Kumaanisha nini? Wewe uko hai saa hizi, kama hiyo ni ukweli, haustahili kusema Mungu anakupenda, maana kama atakupenda anakuua. Na ndio naona mimi kama ingekuwa namna hiyo singeokoka niwe pastor, ningeamua kuwa gaidi, maana Mungu hatawahi nipenda na sitakufa. Lakini watu wanajua ni uongo. Ndio mtu akikufa tu wanaanza kuwekelea Mungu, ni Mungu alimpenda zaidi. Kazi ya Mungu ni kupenda watu na kuua. Ati gari ilitokea hivi kama basi ingine ilipoanguka huko Kericho ikaua watu. Ilitokana miguu ika lose control. Swali ni hili, kazi ya Mungu ni kutoa magurudumu ya magari? Huyo ni Mungu gani watu wameamini? Ati ni Mungu alipenda. Kazi ya Mungu ni kupenda magurudumu yatoke. Kwani huyu ni Mungu wa sambuli gani? Ati Mungu na ndio naambianga wazee. Naona wazee mko hapa wengi sana. Chang Nea, mnasemanga Chang Nea. Siku ya leo jioni mnasemanga ni late jioni huko. Oh, ndio hiyo. Ya kwamba jioni ya leo ili tujue si wewe ni mfano wa Mungu duniani. Wewe umeitwa baba, unajua duniani Biblia imesema usimuite mtu yeyote baba duniani. Lakini mtoto ameambiwa akuite baba because you are the representative of God to your family. Siku ya leo maana wewe ni kama Mungu, chukua panga jioni na utafuta ile mtoto unapenda, kata shingo, ili asubuhi na mapema watu wakisikia hivyo wakuja waseme baba na mama na ndugu, yani watoto, mama na watoto wa hii boma walipenda huyu mtoto, lakini mzee alimpenda zaidi. Swali niulize, utasimama hapo ukimaliza kuua? Si hata wanaume wote na vijana yote warani yote wanaambiwa endeni mtafuta hiyo mtu, hawawezi lala. Na magari ya GK yote ile marangi ile Land Cruiser ile introduciwa na Michuki italala ikikutafuta na bunduki. Watu wakikupata unafikiri maisha yako itakuwa mazuri? Si kama ni si polisi watakuja kukuokoa, utateketezwa umalizwe. Kwa nini? Swali watu wanauliza, kwa nini unaua? Huwa ni kubaya. Lakini mtu akifa tunawekelea Mungu ya kwamba ni Mungu ameua. Kwani tunaomba Mungu gani? Nataka niwaambie huyu si Mungu amempenda. Kifo ni mkono wa shetani. Bwana asifiwe. Shetani ndio ameleta mauti. Sisi hatukufi sababu ya Mungu. Mungu anasema kwa maana jinsi hii, maana kifo kilikuja. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa namna gani? Uzima wa milele na milele ni mtu kukufa. Ikiwa kazi ni hii, halafu wengine wanafika mahali wanasema ya kwamba unaona huyo amekufa, kifo ni njia, inaitwa nini? Ni oret ya kwenda Kipsengwe, ya kwenda mbinguni. Si watu wanasemanga huyu hata ukienda wewe endanga salama, sisi iko tuko njiani tunakufuata. Si watu wanasemanga hivi? Swali nikuulize watu mko hapa. Ikiwa kufa ni kuenda mbinguni, ni njia ya kwenda mbinguni, ukigonjeka unanunuanga Panadol ya nini?
Kwa nini serikali ing'ang'ane kujenga Marifaro Hospital huku? Wakati unaenda kulala huko, unaendaga kufanya nini? Na watu wenu wanakupeleka huko kufanya nini? Kukuzuia usiende mbinguni. Kwani hao watu unajua mahospitali kama nivyo ni ya kuzuia watu wasiende mbinguni. Kumaanisha nini? Mahospitali si mazuri. Kama yatazuia watu kuenda mbinguni, unapeleka mpaka mataito uzuie mtu asiende mbinguni. Ukweli ni kwamba hakuna kitu kama hicho. Kifo si njia ya kwenda mbinguni, hapana. Yesu wakati Lazaro alikufa alisema ya kwamba vile ni katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 11 ya kwamba alikuja akasema hii kifo Lazaro wako hapa ni kulala amelala. Hii ni usingizi, hii si barabara ya kwenda mbinguni. Hii sio barabara. Watu wengine ndio unaona siku ingine hata wengine wanasema hata nikifa nitafurahi ya kutosha. Nashukuru hapa kuna Wakikuyu. Nimekuwa sehemu za Kikuyuni. Nimewahi fanya Karatina, Nyeri, Kutus, huko nimefanya. Na halafu siku moja Wakikuyu wameenda mazishi. Wakiwa kwa mazishi na basi inaenda mazishi, walikuwa wanaimba wimbo. Wao wanaelewa, wacha nitawatafsiria. Wimbo huu unaimba unasema, muthenya ũrĩa ngakua nĩngakena mũno. Inaendelea hivi ya kwamba wanasema ni siku ile nitakufa nitafurahi ile hakuna. Swali inauliza kwanza, na sina ubaya. Siku ya leo kifo iambiwe ndio hii. Hapa kutapatikana njia ya kupitia. Isikike tu kifo ndio hii. Lakini kuna mtu amesema siku ile atakufa atafanya nini? Atafurahi sana. Si wako kwa hiyo basi. Dereva akacalculate. Tunaenda mazishi. Na hawa watu wanasema siku ile watakufa watafurahi. Ngoja, hawatarudia siku nyingine. Badala wewe na huzuni ni kufurahia kukufa. Dereva akaamua kuchomoa gavana ya Michuki. Gari ikaenda ni kama inapepea. Na unajua saa zile gari imeenda kabisa, ina Eldoret Express yale yanapita hapa na Climax. Si hizo vitu vinapitia hapa. Unakuta ikienda kabisa hata unasikianga damu inasema ninakataa hii maneno haikai mzuri. Kwanza wakati imeenda hivyo wimbo ikaisha ile ya kusema nikifa nitafurahi. Dereva akaenda akataimu mahali kuna karavati imevunjika hivi ama corrugations. Mnajuanga kule kama hii barabara imekuja hapa hivi. Dereva akaenda mahali mashimo inafanya namna hii, akapitisha hiyo gari, lakini yeye ako si unaonanga inaandikwa nini, keep cool, professional driver in control. Sinaendanga namna hiyo. Akaenda akapitisha hapo ikafanya namna na akasimamisha pale mbele. Unajua watu walipiga nduru ndani ya gari. Si dereva amesimamisha. Watu wakamwambia, yani dereva unataka kutuua? Si hata kabla hujatua uache hata tuende tukazike yule tulikuwa tunaenda kuzika ndio turudi tukikufanga. Na hata kama dereva imekuwa tabu, acha hata tuende mguu tufike salama kuliko kutuua. Unajua dereva aliwaambiaje? Pale nyuma nimesikia mkisema siku ile mtakufa mtafanya nini? Mtafurahi. Sasa mimi nilikuwa nataka kuwaua mara moja mfurahi mkienda mbinguni. Swali linakuja. Hata kama ni wewe ukiambiwa utawahi imba hiyo wimbo siku nyingine, kama utaimbanga hivyo na kustuliwa, hiyo maneno itakaaje? Ukaa ukiajua kuna mchezo, kifo si mchezo. Kwa hivyo huyu haendi mbinguni, na si kwamba ako kwa njia ya kwenda mbinguni. Huyu vile tunamlaza pale pale katika mavumbi, atakaa hapo na hawezi kutubu, hatuwezi msaidia. Rekodi yake ni vile alivyoishi. Hakuna kitu tunaongeza. Wale tunaongezea ni nyinyi tunawahubiria, ili kama mtu anataka siku moja kuonana na Mungu. Sikia Yohana vile anasema. John chapter 5 kuanzia verse 28. Ninaenda nikimalizia malizia sasa. Maana kuna mtu Mswahili alisema ngoma ikipigwa sana inafanya nini? Lakini sasa hatutaki ipasuke tukiwa hapa, inataka tupasuke tukiwa tumeenda. Katika kitabu gani? Kitabu cha Yohana, John chapter 5. Biblia inasema maneno haya. Yohana 5 inasema hivi ya kwamba amini amini nawaambia, yeye ni 25 verse 24. Amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Ye naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka nje, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ya kwamba the only solution, ya kwamba Mungu amepeana dawa, ya kwamba yule ambaye amemwamini mwana ako na uzima wa milele. Na akasema ya kwamba saa inakuja wale wanalala mavumbini kama huyu vile tutamweka, watasikia sauti. Sasa kama alienda mbinguni, maana watu wengine wanasema alienda mbinguni, atasikia sauti gani? Yeye kama ni hivyo hayuko kaburini. Ni wale wako kaburini tu watasikia. Wale ambao walikuwa wamemwamini Yesu watafufuliwa kwa ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya. Swali ni hili, wewe unatendanga mambo magani? Hiyo tu. Wale waliotenda mabaya hukumu inakungojea na hakuna kuepa. Na hata wakati huu ambao mauti haya vile ambavyo amekufa, ikasemekana sauti hiyo ndio itakaosaidia watu watoke mautini. Na wanapo vile ambavyo huyu amekufa tena hana uhusiano na watu walio hai. Kuna watu ambao mtu akikufa utaona watu wazee wazee huwa wanakaa, hata akikula chakula unaona amebakisha. Wanaamini lazima imwagiwe hiyo wa spirit, na watu waliokufa ndio wanakulanga mabaki ya hao wazee na wamama. Lakini huyu hakuna mahali yako hivyo. Wale wako hai wanajua kitu, hiyo ni mhubiri, lakini waliokufa hawajui chochote. Na tena huyu hakuna siku ataongea na watu wako hai. Hakuna. Kuna watu wanasemaga, unajua mimi natembelea yangu na mama yangu aliyekufa. Nataka nikwambie, yule utakayeona kama mama yako ama kama nani ama huyu vile ameaga, uone sura yake ndio hii inakuzungumzia. Just know it's the devil himself amechukua sura ya huyo. Huyo ni shetani. Huyo ni shetani. Huyo ndiye shetani yule mbaya. Na tena mautini hakuna mtu anasumbua mtu mwingine. Usisumbuke na mimi. Hii usisumbuke, naomba tu. Tumezoea kwetu ni jua, hapa hakuna jua, hata nasikia baridi. Wacha tu. Nashukuru sana mami. Kwetu si unajua ni wapi? Hiyo Ukambani kuna wakanga, hapa hakuna kitu. Hata vile imewaka hivi huku ni baridi tunasikia. Unasikia ya kwamba mtu anapoaga hakuna kitu atafanya katika dunia hii, na katika kifo hakuna mtu. Sikia hata uzuri wa kukufa. Kitabu cha Ayubu, Job chapter, kitabu cha Ayubu chapter 3 anasema hivi, watu wakifa wanakaaje? Huko waovu huacha kusumbua, na huko nako hao waliochoka wanapumzika. Huko wafungwa wanaona raha pamoja, hawasikii sauti ya msimamizi wake. Wakuu na wadogo wako huko, mtumishi yuhuru kwa bwana wake. Siku ya kukufa watu wanakuwa na amani sana. Ndio unaona saa zingine hata kukufa ni kuzuri. Kwa nini? Ukitaka kujua enda mochari. Unaona ile mashelfu, makabati watu wanawekwa namna hii. Unakutanga nyanya mzee amewekwa na kijana ya miaka 25. Yule mwingine watu hapo wamependana, ile hakuna mtu na hii ni mjinga wapi anakuja kulala na mama yake. Upendo iko hapo, ile haijawahi onekana. Unasikia mfungwa, yule alikuwa mfungwa na president wako moja. Yule alikuwa ameokoka pastor, na ile mwizi alikuwa anaiba bank wako hapo. Hakuna kuibiana tena. Polisi yule unamuonanga unatetemeka, ako pamoja na we, akwambii tafadhali nataka kukufunga, lete mkono. Hakuna story kama hizo. Hiyo ni mambo ya kifo. So nikimalizia nataka kusema hivi, siku ya leo wewe moyo wako unataka kuweka wapi? Utataka maisha yako, moyo wako ukae namna gani? Kwa sababu gani? Baada ya dunia hii ukweli ni kwamba utakufa. Hiyo ndio ukweli.
Saa hizi hata nikiishi huwa ninajua tu siku moja hata mke wangu namwambianga ako hapa ya kwamba siku moja kama nitakufa mbele yako utaishi bila Bwana, na ikiwa utakufa mbele yangu nitaishi bila mke. So kazi ni kukaanga ukiwa tayari. Kwanza wakati hii ya corona, dakika yoyote utasikia mtu tu amekufa. Siku hizi watu wamekufa, sijui kama huku kwenu watu wamekufa hivyo. Watu wanaendelea kutembea, watu wanaenda kuenda. Na kumaanisha nini? Unajua siku hizi hata ukipatwa na homa tu unaanza kusema ama ni corona imenipata. Hata siku hizi watu hata ukikufa kwa kifo gani watu wanasema ni corona. Hata mwingine tu aligongwa na gari hapo Nakuru. Watu waliogopa kwenda hata kwa maziwa wasema ai, hatuwezi karibia, hiyo ni corona. Hata kugongwa na gari ni corona. Siku hizi ni hiyo. Swali ni hili, umeandaa roho yako namna gani? Wacha nisome kifungu cha mwisho. Ila kitabu cha Yohana. John anasema hivi. John, kitabu cha Yohana 6, hiyo ni mzuri sana. Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 40. Biblia inasema, kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya. Huyo ni nani anaongea? Ni Yesu mwenyewe. Ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Siku ya leo ni wangapi wanasema ya kwamba siku hiyo Yesu atafufua wale waliomwamini kwa ajili ya waliotenda mema, kwa ajili ya ufufuo wa uzima? Ninaomba nipatikane katika ufufuo huo. Inua mkono wako. Bwana asifiwe. Hata mimi ninaomba hivyo. Naomba tusimame tuweze kuomba. Na tunapofanya hayo maombi, ningependa kuuliza familia ikuje hapa tuweze kuwaombea ndugu wetu, ndugu zenu. Na nauliza mapasta mkuje, ninyi mtafanya maombi haya. Bora wewe ni pasta, kuja. Kwani hiyo mikuitwa pasta uliitwa ya nini? Wewe ni pasta, kuja. Familia hii ni kubwa ili tuizingire tupate kuwafanyia maombi. Halafu tukimaliza, mchungaji atatuambia ni hatua gani nyingine tutaenda. Asante sana. Kujeni, maombi haya ni ya muhimu. Unajua kuanzia saa hizi asante, watu ni wengi, familia hii ni nyingi, ni kubwa. Sawa, zungukeni hapa mapastors na hata wazee. Sasa naongeza mpaka mzee, an ordained elder. Kuja, hii familia ni kubwa, tuwazingire, tukae huko kando kando, na bora tu maintain your social distances kwa sababu ya mambo ya ugonjwa. Pastor ako wapi? Huyo pastor wa university akuje, yeye atafanya, maana atafanya maombi haya. Wa hiyo airport, ni airport ama ni wapi? Pole. Halafu akifanya maombi tutaambiwa vile tutaendelea. Iko wapi ile dawa? Lazima tuna sanitize. Iko wapi hiyo sanitizer? Mimi nitaomba kwa ajili ya watu wote vile wamesimama ya kwamba wangependa Yesu awakumbuke. Alafu pasta wetu ataomba kwa ajili ya familia hii aikabidhi mikononi mwa Mungu ili tuweze kuenda hatua hiyo nyingine. Hebu na tuombe. Mtakatifu na Baba wetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu kwa sababu ya wema wako na hata neno lako ambalo tumelisikia katika kipindi kama hiki. Na baada ya neno hili, katika faraja hizi tunazoendelea kupeana hapa na kutiana, Bwana, neno lako ulisema halipiti bure. Na katika umati huu wote, angalia watu wamesimama kwa miguu yao. Sio mimi wanaheshimu wala wachungaji walioko hapa. Wamesimama kwa sababu ya neno lako ya kwamba Yesu ukirudi wangeomba waweze kupatikana miongoni mwa wale waliokuwa wameokoka na wapatikana wakirithi uzima wa milele. Wale waliotenda dhambi Bwana wasamehe. Kuna watu wangependa kutoa maisha yao wakati huu. Bwana guza mioyo yao na hata uwaelekeze mahali ambapo wataenda, hata katika kanisa waweze kuendelea kuishi wakiwa wahudumu, ili hata kama watalala mavumbini wawe wale walifanya uhusiano na wewe, ukifufua waliokufa wafufuke wakiwa wacha Mungu na wafufuke katika ufufuo wa uzima. Pamoja na maombi ambayo yatakayofanywa na mtumishi wako Bwana, tunajikabidhi kwako, mapenzi yako yatendeke katika jina la Kristo Bwana wetu.
Pamoja na hayo, Mungu wetu, hii ni familia ambayo umeona kwa umbali, na siku ya leo umekuwa pamoja nasi kwa neno lako kupitia Roho Mtakatifu, kupitia mtumishi wako Baba, kwa ajili ya watu wako ambaye ni familia hii na familia ya msichana wetu ambaye amelala, na sisi zote kama kanisa tunaweka mbeleni mwako, ili kila wakati wanapokuwa katika ulimwengu waweze kujua ya kwamba kuna siku utarudi na utashinda hii kifo. Bariki familia haya ili wanapoishi katika ulimwengu waweze kuhimidi na kusimama katika neno lako, ili tunapowachana siku ya leo pamoja na mpendwa wetu msichana huyu, Mungu utukutanishe siku hiyo kubwa tukiwa familia kuu ya mbinguni. Baba, tunapowachana siku ya leo, uwe pamoja nasi kama familia na sisi zote, kwa maana tunaomba yote tukijua ya kwamba utatusikia kupitia jina safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.